Wananchi nawaomba sana, hatuna haja ya kuwatia hofu. Corona inaua, na corona imeingia mahali ambapo panagusa maisha yetu ya kila siku. Ukigusa kitasa umechukua, ukienda ukafungua soda umechukua, ukitoka mahali ukaenda ukafungua koki umechukua, ukikumbatiana na mwenzako umechukua, mkibusiana na mwenzako umechukua. Na haya mambo tunayosema Fadhili Chungura ni mambo mazuri kwa binadamu. Tunapendana, mkishikana mkono, mkisalimiana kwa mkono umechukua, mkikaribiana sana umechukua, mkiingia kwenye basi mkakaa mmebanana umechukua, akipenga kamasi mwenzako umechukua, ukipiga chafya umechukua, ukifika mahali ukikohoa umechukua. Kama hivyo ndivyo, maana yake nini? Maana yake ni kwamba dunia inaingia katika vita, na ili kushinda vita hivi, kwanza lazima tumtangulize Mungu mbele kama ilivyozungumzwa, lakini pili lazima tukabiliane na jambo hili. Leo tunapozungumza hapa, sisi hapa, issue si kujua kwamba corona inaua. Issue hapa ni tunachukua hatua gani ili kukabiliana na tatizo hili. Leo katika hali ya kawaida tungekwenda pale kiwanja cha Ali Hassan Mwinyi na tukazungumza pale. Hatuwezi tena tukakutana pale kwa sababu msongamano ni chanzo cha hili tatizo, au ni hatua ambayo inakupeleka katika maambukizi ambayo tunazungumzia hapa. Na katika mwili wa binadamu tumeelekezwa kwamba eneo la mikono ni eneo ambalo linapapasa maeneo mengi sana katika mwili wako. Kwa hiyo kila wakati unapokwenda usichoke ukasema jamani, mimi nishanawa mikono pale kwenye chuo cha afya inatosha. Ulipoingia chuo cha afya pale, uliingia kwenye gari, ulikwenda kwenye gate kule ukafungua mlango ukashika pale, na matokeo yake utakuta kwamba tunaendelea kuambukiza, kuambukiza, kuambukiza. Tatizo hili ni social, tatizo hili la jamii. Kwa hiyo jawabu lake litapatikana kutokana na jamii yenyewe. Au tunangoja mpaka tuanze kukung'utika, tuanguke chini, tumelala barabarani, hatuna mahali pa kuzika watu, ndipo tuanze kuchukua taharuki na kuanza kuhangaika. Asante Mungu, rais wetu ametuambia kwamba tufanye sala na dua kumwomba Mungu kuhusu tatizo hili. Anatuambia nini rais pale? Tusingoje mpaka tufike mahali tunakung'utika, tunapuputika, ndio tunamuita Mungu, tunasema Mungu uko wapi? Mungu anatujibu, anatuambia mmeniacha ng'ambo. Kama una wageni wamekuja nyumbani kwako, mwana Tabora, lazima ujue kwamba huyu katoka eneo lingine, huenda ikawa ameleta tatizo au huenda ataondoka na tatizo kutoka hapa. Na tumeambiwa kwamba tupunguze safari. Tupunguze safari, safari ambazo hazina tija tuachane nazo. Tukitoka hapa, una mtoto wa shangazi yako anabatizwa kule Kahama, wapelekee message, waambie na watakia heri. Hata kama kuna zawadi ya mtoto unaweza mkaipeleka, wakanunua zawadi hiyo wakampelekea yule mtoto ambaye anabatizwa au anabarikiwa. Kama kuna mazishi mnaweza mkatakiana heri na mkapeana pole mkiwa huko huko, kuliko kukung'utika nyumba nzima wote mnaondoka mnakwenda kule. Kule mnakokwenda muende kama mnawapelekea matatizo, au kule mnakokwenda huende kama mnakwenda kuchukua matatizo mnayaleta hapa.